Katika enzi za WAWATA zamani kulikuwa na makusanyiko ya jimbo na yalikuwa ni yapi? Maana siku hizi naona umesema imekuwa, naona kuna matukio mengi sana ya jimbo. Lakini kabla tujajua hii sasa, hebu tuone zamani yapi yalikuwa ni mambo ambayo yanawakutanisha WAWATA kwa pamoja kama jimbo kuu la Dar es Salaam?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Tulikuwa tunakutana kijimbo, WAWATA inakutana kijimbo tukiwa na sherehe ya kuazimisha misa takatifu kwa ajili ya msomo wetu Bikira Maria Msaada wa Kristo.
Ndio.
Tulikuwa tunakutana kijimbo kwa ajili ya kuenda kuwaombea wana seminari na kufanya matendo ya huruma huko wale wa Visiga. Tulikuwa tunakutana kwa shughuli kupata semina, kwa sababu lazima tupigwe msasa, kupewa elimu kuhusu uongozi bora, unatakiwa uweje, mama uweje, wajibu, kukumbushwa majukumu ya nyumbani, tunapigwa msasa.
Oh.
Na nashukuru kwamba mambo hayo bado yapo yanafanyika, na sasa hivi watu wamekuwa ni wengi mno, ni wengi kiasi kwamba majukumu mengine sasa yanashushwa kwenye dekania wafanye na parokia, kupunguza ile kasi ya watu kukutana mjini.
Yanaendelea sana.
Na sasa hivi kuna mengine mapya yanazaliwa, utayasikia, ambayo yanatukutanisha na kutuunganisha kama akina mama.
Ndio.
Hayo ni baadhi ya matukio tuliokuwa tunakutana kwa pamoja. Lakini niseme kwamba hata mwanzoni mwa mwaka tunakutana kumshukuru Mungu kwa pamoja. Tukiwa na wakati wa Kwaresma tunakutana kufanya mafungo kama kina mama wote wa jimbo la Dar es Salaam. Then na kadi na mipango mingine ambayo inaweza ikatokea bila kuwa kwenye ratiba. Wakina mama wa Dar es Salaam kwa kweli wako mstari wa mbele na wanashiriki, na uongozi uko shapu kunasa kujua nini kipi kifanye hiki na sasa hapa tufanyeje, na wanatushirikisha na tunatekeleza.
Pengine nirudi kidogo hapa, kuna moja ambao umezungumza ambao natamani tulizungumze vizuri zaidi, hili la kulea wa seminari. Linaonekana ni jukumu la muda mrefu kama ambavyo umesema mlikuwa mnalifanya. Wakati huo lilikuwa linafanyikaje na ilikuwaje WAWATA wakapewa jukumu hili? Ndio. Ilikuwaje WAWATA wakapewa jukumu hili kwamba sasa WAWATA leeni wa seminari, na mlifanya nini hasa katika kipindi hiko?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli chini ya uongozi wa Baba Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, akiwa anaongea na mama zake, alituomba akasema, mama zangu, tawapa jukumu moja, naomba mnisaidie kulea seminari ya Visiga.
Oh.
Na wakati huo ilikuwa ni kwenye miaka ya 90.
Ndio.
Kwa hiyo wakina kamati tendaji ya WAWATA jimbo la Dar es Salaam walikaa wakaanza kuratibu ni jinsi gani tutaiweza kuilea seminari. Kwa hiyo walichokifanya baada ya kuona wameafikia, wamekuja na mpango mkakati namna gani ya kuiendeleza hiyo seminari na kuisaidia, kwa sababu ilikuwa yani ni mtoto wetu mwingine katika familia zetu. Basi walituambia tuwe tuna, wakati huo parokia zilikuwa bado chache, ziko kama kwenye 30 na kitu hivi, zilikuwa hazijawa nyingi kama tulivyo leo.
Leo tuna 161. Nyingi sana.
Umeona? Sasa tukapangiwa majukumu kwamba okay, parokia fulani utaleta stationery, vifaa vile vya wanafunzi kuanzia makaratasi, madaftari, macounter box yale, kalamu. Nikizungumza stationery ni vitu kama hivyo
Ndio.
vya kurudufu kazi zao wanazozifanya. Haya, parokia fulani mtaleta mchele kilo kadhaa, maharage kiasi kadhaa, mtaleta mafuta. Yani vitu basic, vitu vya msingi ambavyo unaweza kutumia ndani ya nyumba unavyovihitaji wewe kama wewe Wewe na familia yako. Basi tukawa tunagawiwa, na ikifika siku ya kwenda Visiga tunaenda navyo. Alafu pia tukawa tumepewa jukumu la kuchangia shilingi 150,000 kwa wakati huo.
Kila parokia.
Kila parokia zinaunganishwa kwa pamoja, zinapelekwa Visiga zikasaidia, kwa sababu lazima wanahitaji pesa kuendesha
Mm. Ndio.
hizo huduma zinazofanyika hapo. Kuna kulipa walimu, kuna kukarabati majengo na kadhalika.
Mm.
Alafu pia kama haikuishia hapo, sisi kama kamati tendaji, wakati huo mimi nilikuwa mtunza hazina pia.
Mm.
Nilikumbuka cheki ya kwanza kupeleka seminari ya Visiga ilikuwa milioni 4.
Na ndio hesabu nilikuwa naipiga hapa.
Alafu
Nilikuwa naangalia hapa parokia 30 kwa 150,000 ni 4,500,000. Kwa hiyo ndio hesabu kwa hiyo na wengine wakufikisha cheki ya kwanza wanapeleka ilikuwa milioni 4.
Wengine hawakufikisha.
Oh.
mwaka uliofuatia tukapeleka milioni 6.
Oh, ndio.
Mwaka uliofuatia tukapeleka milioni 8.
I see, ikaanza kupanda.
Ikawa inaongezeka. Lakini kitu ambacho naweza kushuhudia kwamba inapofika zamu ya kwenda Visiga,
Mm.
yani kunakuwa na mwamko kama vile tunavyosisimka wakati wa Noeli kwenda kufanya shopping, kununua nguo za familia, ndivyo na kwenye wakati wa kwenda Visiga watu wanamiminika kutafuta vazi jipya kwenda Visiga.
Mm. Mm. Oh.
Kwa kweli wanapenda, wanafurahi na walilipokea vizuri na lilitekelezwa kwa ufasaha.
Mm.
Na wale wanafunzi wetu tuliokuwa tunawatembelea nao pia walikuwa wanafarijika, kwa sababu kuna mmoja alishuhudia kabisa akasema walikuwa wanajipata upweke fulani hivi, lakini tukifika siku tunapofika wanajisikia na nguvu mpya.
Ndio. Anapokuja mama. Mm.
Tukitoka pale wamepelekewa lishe, wamepelekewa na mahitaji ya msingi yale, basi wanafurahi, wanapata, wanasoma kwa bidii.
Mm.
Walifarijika sana, wakasema msione kwamba huku kutembea kule, kuwatembelea wana seminari, kusali nao na kuangalia jinsi wanavyoendelea kunaleta mabadiliko makubwa ndani ya mioyo ya hao wana seminari wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafarijika ambaye nilikuwepo kipindi kile, ninavyoendelea kuona kila mwaka Visiga grafu yake kama tungekuwa tunaitengeneza ni hivi
Inapanda kule kabisa, ndio.
haijawahi kushuka, inazidi na watu wana mwamko.
Mm.
Visiga imekuwepo, lakini chimbuko la kuanza kuilea Visiga alikuwa ni Baba Mwadhama, ndiye alitukabidhi hilo jukumu na sisi tukalipokea kwa moyo mmoja na bado tunaendelea.
Mimi niwapongeze sana, na mimi ni zao la Visiga Seminari miaka ya 2009, 2012.
Okay.
Hiyo faraja unaoisema mimi nilikuwa ni miongoni mwao, na niwaambie tu kitu ambacho pengine nyie hamkijui.
Amina. Ndiyo.
Kule seminarini huwa siku moja kabla ya nyinyi kuja Visiga, kwanza ile wiki, yani ile wiki kule, yani mambo hayaendi, yani akili haikai, hamna daftari linalokaa kichwani. Yani ile wiki tunasema WAWATA wanakuja, na tunafahamu kabisa wanakuja, linakuwa ni ile wiki la Mtakatifu Monica na Agustino, tunaizungumzia ile wiki pale.
Yes. Ndiyo.
Kwa hiyo kama isipokuwa 26 tunajua itakuwa 28. Sasa hivi naona mwaka huu imekimbilia 30 kwa sababu ya mabadiliko kidogo ya hizi Jumamosi. Lakini lile wiki huwa linakuwa la moto sana seminarini. Kila mmoja, wewe unasema mama wanatafuta nguo smart, kule seminari wanatafuta mashati mazuri. Kipindi kile sisi tulikuwa tunavaa brand ya mashati inaitwa Tomato. Kwa hiyo unatafuta linapigwa shati safi kabisa linyooke. Kuna foleni ya kupiga pasi, lazima mkae, yani nguo ya WAWATA imenyoka. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana ambayo binafsi naweza nikaishuhudia kwa niaba ya waseminari, kwa sababu mimi ni tunda la huko, niwashuhudie hiki ni kitu kikubwa sana ambacho mnakifanya kwa kweli.
Amina.
Na hongereni kwa miaka yote.
Amina. Asante.